Mkuu wa wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, Sebastian Waryuba, amesema jumla ya wanafunzi 55 wa shule za sekondari wilayani humo waliachishwa masomo kutokana na ujauzito katika kipindi cha mwaka mmoja. Amesema ili kudhibiti hali hiyo, hana budi kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuagiza polisi kuwakamata wanafunzi hao, wazazi na wale waliohusika na ujauzito ili iwe fundisho kwa wengine. Katika kupata ufafanuzi zaidi juu ya kauli hiyo, nimezungumza na mkuu huyo wa wilaya ya Tandahimba, Sebastian Waryuba.
Nimetoa agizo hili kama ifuatavyo, kwamba wazazi wa watia mimba na watiwa mimba na watiwa mimba na watia mimba wote wakamatwe, wahojiwe. Kwa nini wanamnyima haki mtoto wa kike? Na maana yake nini? Kwamba tumekuwa na changamoto ya kuto watoto kumaliza shule tangu wanavyoanza. Wakianza kidato cha nne wanashuka, kufikia kidato cha kwanza, wakianza kidato cha kwanza wanakuja kumaliza kidato cha nne wachache. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya changamoto tunapambana nayo katika maeneo yetu. Hakuna namna nyingine, hatuwezi kulalamika, lazima tuchukue hatua. Na hakuna namna nyingine ya kuwafunza.
Labda tufafanulie hapa vizuri, mkuu wa wilaya, kwa wale ambao walipata huo ujauzito lakini wako sekondari hivi sasa wanaendelea na masomo, hao nao wakamatwe
Ndio. Wanaendelea masomo wakiwa wapi?
shuleni?
Hao hawako shuleni sasa. Sasa hawako shuleni.
Kwa sababu yanayozagaa ni kwamba wako wengine ambao umetoa agizo hilo wako tayari sekondari.
Hiyo sasa taarifa sina.
Aha.
Nikiwa nayo taarifa kama hiyo, nitaitafutia jibu la kuisemea.
Sawa, hebu tufahamishe agizo lako hilo litasaidia vipi kupunguza au kukomesha kabisa vitendo hivi?
Litaleta utisho, litaleta ushirikiano. Inapotokea mtu amemtia mimba mwanafunzi wa shule ya sekondari, hakika mzazi wa mtoto aliyetiwa mimba ataumia, atashirikiana na polisi katika kukamilisha hatua ile ya kisheria. Na pia mtoto mzazi wa kijana aliyetia mimba binti, kijana au binti, naye ataona anawajibika, hawatashirikiana kuficha ukweli.
Wapo ambao tayari baada ya kutoa agizo hilo wamekamatwa?
Tupate salama. Tulifanyia kazi, juhudi zinaendelea, kwa sababu taarifa zote zinabidi zikusanye zote za kisayansi zije, na kesho natoa maelekezo rasmi. Maana hii ni tukio lilifanyika juzi.
Kwa hiyo bado hakuna hata mmoja ambaye amekamatwa hadi hivi sasa.
Polisi wako kwenye hatua za upelelezi kuchunguza. Sasa kama bado mtu sasa hivi hatua za upelelezi bado hajapata taarifa kukamatwa mtu, lakini taarifa hiyo lazima itatekelezeka.
Tatizo hili la wanafunzi kupewa ujauzito katika wilaya yako ya Tandahimba ni kubwa kiasi gani?
Ni sio kubwa kitu kwa kutisha vile, lakini ni hatua tunazochukua za makusudi ili kuwafanya watoto wajue hawatakiwi kufanya hivyo. Kwa maana kwamba kama wanafunzi kati ya wanafunzi wanaomaliza wakiwa 5,000 na kitu, alafu wanapata wanafunzi 55, unaweza kuona asilimia yake sio kubwa sana, lakini sisi hata mtoto mmoja ni wa thamani sana anapokuwa amepata mimba, anatia hasara serikali, kwa sababu kuna gharama imetumiwa na serikali nyingine ya bure, lakini huyu ameamua kukatisha katikati. Kwa hiyo ndoto yake haifikiwi.
Mbali na agizo hili mkuu wa wilaya, la kukamatwa hao wanafunzi 55 pamoja na wazazi wao na hao waliosababisha huo ujauzito, kuna mbinu gani nyingine ambazo unatumia kuhakikisha tatizo hili linakomeshwa?
Kwa hiyo hata kama ni tuna mbinu nyingi, tunatumia nyingi sana, tumeziainisha namna ya kufanya. Kwanza ni kuendelea kutoa elimu kwamba kwa wananchi wetu, wazazi washirikiane na vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakwenda mashuleni na tarehe ya shule waende wote, na kuepuka vishawishi. Tunazo fedha, tumepata uchumi umekuwa vizuri, lakini uchumi hii lazima utafsiriwe katika matumizi chanya.